Tulikuwa halmashauri ilipitisha soko lake lipo Kiumba ambalo tulikuwa tumelipitisha soko la mazao makavu liwe kule, limejengwa kwa jenga fidia gharama zako, ukirudisha mali itakuwa ya halmashauri. Sawa, tangazo limekuja, wafanyabiashara waende kule, wameenda. Sasa ikatokea changamoto kwamba kule wakifika hawaelewi utaratibu wakaelekezwa na mkurugenzi, nikaisha. Sasa imeibuka changamoto nyingine ambayo nimeipata wiki iliyopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona nisiposema kwa maana mimi nitakuwa bado sijafanya vizuri kwa hawa wananchi. Lililoibuka ni kwamba wafanyabiashara wakubwa wale wanaochukua mzigo mkubwa wote wameshaenda kule kwenye ile soko. Malalamiko yaliyotoka ni wale wafanyabiashara wadogo wenye debe mbili, debe tatu wanaopima kwenye lita. Wanasema akienda kule wateja hawapati. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa nategemea wiki hili ndio nikae nao, nizungumze nao, niwasikilize. Sasa bahati nzuri kabla sijawasikiliza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja, nafikiri hapa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Hanana, tutawasikiliza kwa pamoja, kwa sababu wana ndio malalamiko ambayo ninayo ni umeme na hayo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, sio wakubwa kwenye mazao. Wakubwa wote wameshaenda kwenye lile soko na halmashauri tulipitisha wote waende kule, lakini malalamiko yaliyoibuka ni haya ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba tutawasikiliza kwa pamoja hapa, wote kwa pamoja tutawasikiliza.